Ukikutana na mtu yoyote sasa hivi, Anwar mzee wa takwimu, salamu Yanga bingwa.
Ndio. Aha. Yanga bingwa.
Yaani sio mambo vipi, Yanga bingwa, hiyo ndo salamu.
Yanga hii ya masimango.
Haujakutana nayo?
Yanga hii ya masimango.
Yaani ukikutana na Onesmo hapo, hamna kumwambia Onesmo mambo vipi? Yanga bingwa.
Kwa hiyo kutoka hatuchezi mpaka
Yanga bingwa, yaani ndo salamu iliyopo hivi sasa.
Sio na Yanga mna furaha sana.
Hujakutana nayo? Hujakutana nayo? Hiyo ndo vibe ambalo wananchi wanalo hivi sasa. Baada ya kuwa Na mimi Yanga bingwa.
Vipi wewe kwa upande wako? Yanga bingwa.
Ndo salamu yangu pia na mimi kukutana na mimi.
Msimu ulikuwa kwa upande wako kwanza?
Msimu ulikuwa mzuri, japo ulikuwa una changamoto zake, lakini hayawi hayawi hatimaye yamekuwa, kwa sababu hakuna ligi bila bingwa.
Mushkeli ilikuwa ipo ndani yake.
Bingwa tumemfahamu.
Ulipogundua watani wako wanapeleka timu, ulipata hofu yoyote?
Kwanza nilikuwa sina uhakika kama watapeleka timu kwa sababu dakika za jioni kabisa ndo tulijua wanapeleka timu.
Ndio. Ratiba ilikuwa inaonyesha wapeleke timu.
Ratiba ilikuwa inaonyesha, lakini toka tuambiwe mechi au dabi itachezwa tarehe 25 hawajasema chochote. Kila ukiingia kwenye akaunti yao hakuna chochote.
Ndio.
Walisusa. Kwa hiyo wengi tukasema hatudhani kama watapeleka timu.
Lakini
Hatuchezi, tukajua kama inaendelea.
Hayawi hayawi yakawa.
Dakika za jioni kabisa. Yanga bingwa.
Sports Court.